Katika nchi ya ugeni kuna ma opportunity kama gisi mtumishi wa Mungu alituambia kwamba utaweza kuwa uko katika nchi ya ugeni na wewe utakuwa waziri mkuu. Na sisi tuna imani, tuna imani kwa kweli. Watoto wetu muendelee kuwa na ndoto kubwa kama vile wa Yusufu. Kwa kweli namfurahia sana mume wangu ambaye Mungu amenichagulia. Kwa kweli mume mwema, mume bora natoka kwa Bwana. Kwa kweli mimi sina budi
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.
Na barabara ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Upendo TV, ni matumaini yangu ya kwamba hapo ulipo jambo, na tunaamini kwamba siku ya leo ni siku tofauti sana ndugu msikilizaji wa Upendo TV, na tumetembelea katika kanisa mojawapo na nina mama ambaye na ni mengi ambayo anayo siku ya leo kwa ajili ya kutujuza sisi ambao tunaendelea kufuatilia kanisa hili, na basi kama mkao wa kula ili upokee kile ambacho kipo siku ya leo. Habari yako mama?
Nzuri baba.
Naamini kwamba unaitwa nani kwa majina? Jitambulishe.
Ya, kwa majina mimi naitwa Magie David, mama mchungaji ambaye tunasali katika kanisa la Global Methodist hapa Lexington, Kentucky. Najua wengi wanatufuatilia kwenye YouTube. Na leo kwa kweli ilikuwa siku yenye tulibarikiwa sana kupitia mtumishi wake Ibrahim ambaye ametoka South Africa. Doctor alifika mahali hapa ametufunza mengi kabisa.
Asante sana. Na ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba hili ni kanisa la Global Methodist. Hivyo basi kama ulivyokwenda kusema kwamba tumekwenda kuona shamra shamra za watu wengi, na naamini kwamba fujo ni nyingi, taharuki ilikuwa kubwa sana katika kanisa hili la Global Methodist. Kipi ambacho kiliajiri siku ya leo na mmepokea mtumishi nani? Karibu mama.
Asante sana. Leo tumempokea mtumishi ambaye anaitwa Ibrahim kutoka South Africa, Doctor, tena ni profesori hapo Iowa. Kwa kweli alituletea ujumbe jinsi gani mtu ataweza kuendelea katika nchi ya ugeni. Ilikuwa ni mafunzo mazuri sana. Wengi wetu hatujui maana ya mtu ataweza kuwa nani katika nchi ya ugeni. Kwa kweli ni vitu rahisi, alitupatia mifano mingi sana kama gisi Yusufu alivyo hota ndoto. Hiyo ndoto yake katika nchi ya ugeni ilituma hawe waziri. Hiyo ilikuwa mfano nzuri sana. Mfano wa pili akatupatia Danieli. Na wote watu walikuwa katika nchi ya kigeni. Kwa nini sisi tusiwe kama wale watu? Hiyo ndio ujumbe ambayo Dr. Ibrahim mwinjilisti mtumishi wa Mungu alitufundisha siku ya leo. Na ndio maana uliona watu wengi ilikuwa shamra shamra. Kwa nini Yusufu alikuwa hivi? Kwa nini na hivi? Yani alitaka kutuhimiza sana katika nchi ya Marekani yenye tuko hamu. Tusijisikie kwa nini yani mgeni hawezi kuwa mtu, mgeni hawezi fanya hichi, kumbe yawezekana. Hiyo ndio ilikuwa ujumbe wa Mungu Ibrahim ametuletea hapa kanisani kwetu Lexington, Kentucky, kwenye kanisa la Global Methodist.
Asante sana mama. Nafikiri kwamba wadau wetu wanaendelea kutufuatilia na wamejifunza mengi kupitia ujumbe ambao mtumishi wa Mungu Ibrahim Steven kutoka South Africa. Kuna wale ambao wanajiuliza maswali. Je, mtumishi wa Mungu mlimpokea vizuri zaidi? Kwa sababu najua ni mtu ambaye anatoka mbali, labda kuna lile la sitofahamu kwa kuweza kumpokea kwake. Karibu.
Asante sana. Kwa kweli mtumishi wa Mungu, najua hata wewe mwenyewe umejionea kwa macho yako. Sasa kwa mama mchungaji njoo ilikuwa ni hatari sasa. Na kifupi tu, labda mimi nikiongea utasema oh, mama mchungaji unasemaje? Lakini mimi najua naye ungemuita hapa ili aelezee gisi Global Methodist imempokea kuhusu kwa imempokea, wachungaji wamempokeaje. Najua mengi, lakini kifupi na yeye pia amebarikiwa na mapokezi ambayo amepokelewa mahali hapa.
Asante sana mama mchungaji, naamini kwamba kabisa tumekwenda kushuhudia Wanasema ya kwamba aliye na macho ambiwi tazama, aliye na masikio ambiwi sikia. Basi Mungu akubariki sana mama mchungaji, nisikupotezee muda. Ningeomba tuweze kutoa wito wako wa mwisho kwa wale wasikilizaji wetu ambao wanaendelea kutufuatilia. Tunajua ya kwamba una majukumu mengi, lakini kidogo ambayo unayo itakwenda pia kuwaburudisha, lakini pia itakwenda kuwafunza ili wajue kile ambacho unacho katika moyo wako. Mama, karibu.
Asante sana baba, Mungu kubariki sana. Wasikilizaji wote, samahani. Neno ambalo nitaweza kuwaambia ni kusema kwamba tusijidharau. Katika nchi ya ugeni kuna ma opportunity. Kama gisi mtumishi wa Mungu alituambia kwamba utaweza kuwa uko katika nchi ya ugeni na wewe utakuwa waziri mkuu. Na sisi tuna imani. Tuna imani kwa kweli. Watoto wetu muendelee kuwa na ndoto kubwa kama vile wa Yusufu. Tumewaleta huku, tunapenda muwe madaktari wakubwa, tunapenda muwe viongozi, muwe hata kwenye uongozi, na nyinyi siku moja muitiwe wa rais wa Marekani. Hizo ndio ndoto zetu, tunawapatia moyo. Endeni shule, musome, mufanye kila chochote. Popote ambapo mwenye mtasikiliza hii ujumbe wetu, tunahimiza watoto wetu, mabinti kwa wavulana, wasimame ili siku moja nao wagombee kwa rais. Hiyo ndio ndoto tunapenda tuambukize kwenye kuko watoto wetu.
Asante sana mama mchungaji. Na ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Upendo TV, tambua ya kwamba tupo kwenye kanisa hili la Global Methodist hapa Kentucky, Marekani. Na hivyo basi kuna mgeni ambaye aliyekuja hapa anaitwa Steven, ambapo ni mtumishi wa Mungu kutoka South Africa, na alikwenda kuongelea namna gani mtu anaweza kuwa mgeni kwa kuweza kupata fursa akiwa kwenye nchi ya ugenini. Na alisema mambo mengi, lakini pia ningeomba pia ufuatilie video ambayo itakuja baadaye ili uweze kujua kile ambacho mtumishi wa Mungu alichoongea. Na huyu alikuwa ni mama mchungaji.
Mimi naitwa kwa jina la Magi.
Asante sana.
Magi Esombola Asokolo, hiyo ndio majina yangu. Kipindi nimefunga ndoa Mungu amenibariki kunipatia mume mzuri. Na majina yakabadilishwa hapo hapo kwenye cheti changu cha ndoa, nikaitwa Magi David. Huyo ni baba mchungaji ambaye analisha kondoo zake hapa kwenye Global Methodist. Huyo ndio mume wangu.
Asante sana.
Kwa kweli namfurahia sana mume wangu ambaye Mungu amenichagulia. Kwa kweli mume mwema, mume bora natoka kwa Bwana. Kwa kweli mimi sina budi kumsifu mume wangu.
Asante sana mama Magi Devi, Mungu akubariki. Na hii ilikuwa ni Upendo TV, tuliwatembelea siku ya leo.
Ubarikiwe.
Umefurahia na hili?
Nafurahia sana Upendo TV. Mungu aendelee kuwabariki sana. Na ingine yenye nitashindikiza ku Upendo TV, mara nyingi hapa tunakuwa na ma event mingi sana, matukio mbalimbali kwenye society yetu. Kuna wakati sometimes tutaweza kuwahitaji, mwe tayari kutujibu, kwa sababu tena mimi natumika na community yangu hapa kwenye Kentucky Lexington. Wengi wananitambua na wananijua. Kwa kweli nafurahi kuwajua tena, ili siku nyingine tutawaalika ili mkifanya mambo mazuri tena yenye itawafurahisha watu tena. Mubarikiwe sana.
Asante sana mama, lazima tutakwenda kulifanyia kazi. Unajua tunataka maendeleo, na wanasema kwamba maendeleo ni kwangu, pia maendeleo ni kwako. Na tumekuja hapa, mwalimu alituambia kwamba tuwe tunabuni vitu vya kuleta maendeleo, na tunaanza kubuni mambo. Kwa hiyo mama, usiwe na tatizo, sisi tutakuwa hapa mara kwa mara, tutakuwa tunakuja hapa kukiwa na matukio, tuambie tu. Ndugu msikilizaji, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Kumbuka ya kwamba tunakuletea vitu mbalimbali ili ujifunze vitu vya maendeleo, na lakini pia tunakuletea pia mahubiri upate kulijua neno la Mungu, maana uburudike kiroho na kimwili, na Mungu akubariki. Asante sana.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.